Waliosema walisema, waliotia nia walinuia, lakini yote tisa wanaotenda na kufanya ndiyo sisi. Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena viwanjani ambapo kwamba ni mimi wako Ali the Artist, the one and only from County 001 Mombasa, ikiwa niko pamoja na mwenzangu
Fadhili Mzee kama kawaida.
Kama kawa kama dawa. Basi karibu tena ambapo kwamba leo habari viwanjani. Habari viwanjani ambapo kwamba leo tutaweza kuzungumzia mada tofauti tofauti, lakini labda ndugu yangu Fadhili, mtandaoni naona sasa hivi kidogo kumewaka gumzo hapa na pale.
Naam. Nafikiri na katika baadhi ya zile habari za mitandaoni ambazo zilizovuma zaidi, nafikiri ni swala la Mukuchu.
Naam, swala la mishahara Mungu tu sana.
Mukuchu unaleta shida. Mukuchu unaleta shida. Na katika mitandao naona kuna baadhi wanatushutumu, wanatupiga jiwe na kuna wanapiga madongo na huku na kule.
Kweli wenyewe wanasema kwamba kuna baadhi ya madai ambayo kwamba watu wanasema kwamba mishahara imechelewa, yaani wale wachezaji wa Bandari Football Club wamecheleweshiwa mishahara yao, ambao kwamba hili swala hili ndugu yangu Fadhili.
Hebu niruhusu kwanza nicheke.
Naam.
Hivi hata mimi nilipoliona katika mitandao, kicheko nachocheka sasa ndugu yangu Ali, sio kicheko kile kile nilichocheka.
Naam. Naam.
Na kwamba ni kama vile unavyosema ya kwamba unapomzoeza mtoto kwamba inapofika saa 11 umetoka kazini, unapoingia pale unampatia pipi. Siku utakapochelewa pengine kidogo kwa sababu ya jam barabarani huku na kule, basi pipi ile ukaileta saa 1 inakuwa ni mjadala
Naam. Inakuwa ni mjadala sana. Lakini labda swala hili tukuligusia kidogo. Unajua katika timu yetu ya Bandari FC ni timu ambayo kwamba mara nyingi wachezaji wanalipwa mishahara yao mapema sana.
sana.
Na ndio maana katika historia swala la mishahara halijawahi kuwa issue katika timu ya Al-Bandar.
Na nafikiri na ndio sababu kuu ya kwamba hili swala baadhi ya wale wengine wale katika mitandao wakalifanya kuwa mada.
Kwa hiyo
Unajua ya kwamba si habari tu hizi kama halijatendeka katika Bandari Football Club.
kweli
Imekuwa ni habari breaking news ama ni habari za kuvunjika vunjika.
habari zilizovunjika.
Bandari zilizovunjika, habari zilizovunjika.
Naam.
Basi wakaamua kulifanya kwamba ni swala la kulekea jamvi, swala la kulitandikia kahawa tungu na kulinia
Kulinyia na tende.
asha kuzima nusu, si kulinia, kulinia.
Kulinyia jamani. Karibu pwani.
Bandari yetu.
Bandari inatu. Wajua mpenzi mtazamaji, katika hili swala la mishahara ni mfano wa wanajeshi. Wamezoea kulipwa tarehe 24.
24.
24. Pindi watakapopata mshahara wao tarehe 29 ama tarehe 1, huenda watu wakasema kwamba mshahara umechelewa, japokuwa zile tarehe hazijapishana.
Lakini ndugu yangu Ali, kuchelewa si kukosa kufika.
Naam. Si kukosa kufika.
Kuchelewa si kukosa kufika, umefika vile vile.
Umefika vile vile.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo nafikiri ni swala ambalo kwamba limekuwepo lakini halijaathiri, manake ni tarehe tu. Mfano kama nilivyosema tarehe 24 umezoea kupata mshahara wako, ukipewa tarehe 29 umechelewa. Hili ni swala ambalo nakuacha nalo wewe mtazamaji uweze kujijibu mwenyewe, sivyo? Na mpaka hapa basi tutakwenda mapumzikoni tukiendelea kupiga matama ya sharubati ambao kwamba yataweza kulainisha koo zetu, kisha tutarejea tena tuweze kuchambua masuala mengine mengine. Naam.
Shukran sana.
Shukran sana.
Shukran sana.
Sharubati zije basi huko.
Nani analeta maji tamu huko? Tulete zegede na burudani basi.
Ji baba, lete sharubati.
Tuendelee lete sharubati.
Hey. Sawa.